Haleluya. Huwa pia moyo takulinda,
Nisikilize vizuri. Uzima wa milele ni thawabu ya aina yake kutoka katika mikono ya Mungu kwa utumishi wa Yesu Kristo. Ni thawabu ya aina yake waliopewa wanadamu, ambao wewe na mimi, ni thawabu ya pekee.
huwa pia moyo
Anahusika na maisha yako 100 kwa 100.
takulinda, maana najua kwa kuna chemi chemi takujengea.
Umwite yeye, atahusika na matope haya na mlima huo na kikwazo hicho, yeye atahusika. Hebu sikia hapo, sio kitu kingine kinachomfanya Mungu ahusike, ni pale mara ulipokuwa umepewa nafasi ya ushiriki wa hali yake ambayo ni uzima wa milele. Jamani mwe, hapo hapo, uzima wa milele ni uzima usio na mwisho, ni uzima tutakaoshiriki hali ya Mungu, na Mungu anawapa watu uzima huo kwa njia ya Kristo Yesu. Amina, apewe sifa. Yohana 1:4. Injili ya Yohana 1:4. Injili ya Yohana 5:21, 24. Manake 21,24. Injili ya Yohana 8:51, 17:2 hadi 3. 17:2 hadi 3, naomba usome.
Yohana Mtakatifu 17:2-3, Biblia inasema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele ndiyo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia vizuri sura hii inasema kwamba maneno haya aliyasema Yesu akiinua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kwa hiyo sasa unaona kwamba uzima wa milele huwa tunapewa na nani? Tunapewa na Yesu Kristo. Katika lugha sahihi kabisa inasema kwamba tunapewa na Mungu katika Kristo Yesu. Tunapewa na Mungu katika Kristo Yesu. Maana upendo ni wa Mungu kwa ulimwengu. Sawa, tunatembea namna hii, tembea. Anajua kuna milima na mabonde, kuna matope, maana yake vikwazo na vizuizi utakavyokuwa umekutana navyo.
Anasema ukamjulishe yeye, umwite yeye, atahusika na matope haya na mlima huo na kikwazo hicho, yeye atahusika. Hebu sikia hapo. Sio kitu kingine kinachomfanya Mungu ahusike, ni pale mara ulipokuwa umepewa nafasi ya ushiriki wa hali yake ambayo ni uzima wa milele. Katika mtazamo mwingine, katika tafsiri nyingine, maana yake ningesema ya kwamba Mungu pamoja na wewe, kule kushiriki hali yake ni Mungu pamoja na wewe, ni Mungu kutembea na wewe, ni Mungu kuishi na wewe. Ni kwa sababu ya uzima wa milele uko ndani yako. Unaona, ule uzima wa milele uko ndani yako. Na ndio maana tunapofika mahali pa kuthamini huo uzima wa milele ambaye ni thawabu ya ajabu, ni zawadi ya ajabu katika utumishi wa Yesu Kristo, na bado tunaona uaminifu wa Mungu mbali ya utumishi wa Yesu Kristo, bado tunakuta tena huduma ya Roho Mtakatifu inaendelea. Sababu inaendelea ndani yetu kwa sababu tu uzima wa milele uko ndani yetu. Uzima wa milele uko ndani yetu. Kanisa, nisikilize kwa makini baba. Mama, nisikilize. Kijana, nisikilize. Mungu anajua mapito yote tulionayo duniani, anajua kabisa. Na ndio maana nakwambia uniite, nitakuitikia, nitakuonyesha. Yeye alisema mambo makubwa magumu usiyoyajua. Siku za Daudi katika Zaburi anasema ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mungu amekamilika katika uzima wa milele uliotupa nafasi ya kuwa hali ya Mungu, kushiriki hali ya Mungu. Mungu amekamilika katika mwendo katika mwendo wa mwanadamu, katika mapito ya mwanadamu. Mungu amekamilika. Ni wakati wa wewe na mimi kusimama katika ile damu ili Mungu athibitishe kile alichokiwekeza ndani yangu, alichokiwekeza ndani yangu, ili kuthibitisha kwamba yeye yuko pamoja na wewe. Nahitaji nidhamu yako Bwana, nahitaji utii wako, sio kitu kingine.